La Kessy na Kelvin Yondani limechukua ugumu mkubwa sana kumalizika kwa sababu moja. Tuliteuliwa kamati maalum ambayo ilikuwa ni kamati ambayo inasaidizana kabisa na kamati ya usajili kwa maana ya kufanya usajili na kufanya shughuli zingine za klabu ya Yanga. Lakini tukaona tupunguze mzigo, hawa wachezaji wawili Kessy na Kelvin Yondani tukawa tumewapeleka kwenye kamati maalum. Hii kamati maalum tulitangaziwa au tuliteuliwa, ilikuwa ni tarehe 10 kwenye mkutano wetu mkuu. Kwa wachezaji wawili tuwapeleka kule kwa maana wasajiliwe kule hawa wachezaji wawili. Lakini Kessy ikaonekana kuwa mtulivu. Akaona enda siku zinakwenda, siku zinakwenda, siku zinakwenda, ikabidi yeye aweze kwenda, nafikiri yuko Zambia sasa hivi, kwa ajili ya kutafuta timu ya kucheza. Baada ya kuwa yeye mwenyewe kafikiria kwamba naona ninaweza nikawa si sehemu ya wachezaji wa Yanga kwa mwaka huu kutokana na hii situation ninavyoiona. Ingawaje mwalimu alikuwa bado anamhitaji kuwa sehemu ya kikosi. Kwa hadi hatua ya mwisho tulivyoona sasa tunaweza kweli tukawakosa hao wachezaji wawili ambao ni Kelvin Yondani na Kessy. Baada ya kumtafuta Kessy tukawa ameshaondoka ameenda Zambia. Lakini bahati nzuri mimi nilikuwa nawasiliana na Kelvin Yondani kwa kila siku. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kumtuliza. Na siku zimekwisha, ilikuwa ni jana ndio kamati ya usajili na wapenzi wa Yanga wa karibu ambao wanafanya shughuli na kamati ya usajili wakaweza kumsaini Kelvin Yondani saa 5 usiku. Kwa hiyo juhudi sisi tulizozifanya, tulijaribu kubook ticket kwa ajili ya kumrudisha Kessy. Ndege yake ilikuwa inaingia hapa asubuhi. Kwa maana hiyo alikuwa ameshachelewa usajili. Kwa hiyo wana Yanga pia watusamee kwa hilo. Najua bado wana mapenzi makubwa na Kessy. Watusamee kwamba mambo hayakuwa mazuri kwa sababu hizo ndizozitaja. Kuna lingine au niendelee?
Nadhani tumeelewa vizuri.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.